Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kutoka katika viwanja vya Mawa Islam. Ni mimi Hassan Hamis Ali ambaye nipo hapa siku ya pili leo tangu maulidi ilipofunguliwa mnamo siku ya Ijumaa. Lengo na makusudi ni kuazimisha siku ambayo kwamba ametutoka shekhe wetu Sheikh Shaban Muhammad Hariri, lakini pia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nipo na wanaohitimu mwaka huu katika mwaka wa 2021, ikiwa ni mwaka ambao kwamba tangu tumeanza kusoma maulidi katika historia tuliyopata kutoka kwa mashehe wetu ni mwaka wa 35 ama 33 kwa takriban tangu alipotoka shekhe wetu mwaka 1989. Hivyo hili ni kundi ambalo kwamba mwaka huu wanachukua shahada na kesho siku ya kilele, basi katika wakati wa mwisho kabisa tutaona hawa wakabidhiwa shahada zao na walimu na viongozi rasmi ambao kwamba watoka katika viwanja hivi. Leo nimeona niwaite hapa kwa sababu kesho hawa ni mabwana harusi, watakuwa na mambo mengi sana, kwa hiyo sitopata muda wa kukutana nao, lakini leo nimeona niwaite niwahoji mawili matatu kutoka walipotoka mpaka leo walipofikia, kwa hali ambayo kwamba walikutana nayo. Hivyo basi nipo hapa na kiongozi, kila msafara haukosi kiongozi. Nipo na kiongozi, tutajua jina lake na atatueleza mawili matatu kwa niaba ya wengine, na baada ya hapo itakuwa imetosha. Bila kupoteza muda, niende moja kwa moja kwa ambaye kwamba ni mwalimu wangu na ndiye wanahitimu katika mwaka huu, tupate kujua jina lake kwa ukamilifu. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa, tuko Maawal Islamia hapa leo tukiwa tunaelekea katika kilele cha kuazimisha siku ambayo kwamba ametutoka shekhe wetu Sheikh Shaban Muhammad Hariri, lakini pia kuazimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba utuelezee mambo mengi ambayo kwamba tunataka kujua. Kabla ya yote, hebu tuambie jina lako kwa urefu kabisa, kwa sababu ninavyokujua mimi sivyo anavyokujua mtu mwingine ambaye yuko pembeni na hapa. Majina yako kamili unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Abubakar bin Imran bin Faumi bin Muhammad bin Machini.
Mashallah, Sheikh Abubakar, sauti kidogo sababu spika yetu leo imeharibika, kwa hiyo sauti inatoka moja kwa moja mpaka kwenye simu, kwa hiyo sauti kidogo. Sheikh Abubakar ndiye mwakilishi wa watu wote hapa. Hebu watuelezee kwanza, anakumbuka kwamba ni mwaka gani walianza kimbembe cha kuminyana na changamoto za kielimu katika taasisi hii ya Maawal Islamia?
Tulianza kusoma katika hii taasisi ya Mawa Islamia mwaka 2012.
Mwaka 2012 kufikia mwaka huo mpaka sasa hivi ni takriban miaka 9 kama sio 10. Huyu bwana ama hawa mabwana ndio walianza harakati za kuitafuta elimu katika taasisi hii. Tunafahamu kama wanafunzi changamoto zipo nyingi sana, kuna problem nyingi ambazo kwamba zinawafesi watu wao katika elimu, lakini tunaomba tu kujua mmoja wapo au miongoni mwa changamoto ambazo kwamba ziliwakabili katika kipindi chote hicho mlichokuwa mkitafuta elimu katika sehemu hii. Hebu tuambie moja wapo ambayo kwamba huenda wote inawazonga.
Miongoni mwa changamoto ambazo tulikutana nazo kwa upande wa sisi wanafunzi kama wanafunzi, changamoto ya kwanza
Assalamu alaikum.
ni swala zima la maisha.
Daudi Miraji, una begi la naibu rais Sheikh Ahmad,
Jambo la maisha, kwa sababu katika kuanza kwetu kusoma tulikuwa wanafunzi takriban 68, lakini ukiangalia mpaka sasa hivi tuwahitimisha wanafunzi 18.
kilichokuweka pale hatujui ni nini. Kwa hiyo mara moja uwe karibu na shekhe, na sasa hivi anakuhitaji. Daudi Miraji maarufu simtaji.
Kwa kuna wenzetu ambao walishirikia katikati, lakini kwamba si kwamba hawakuwa na malengo kuyamaliza, hapana.
Daudi Miraji, una begi la naibu rais Sheikh Ahmad bin Muhammad, anakuhitaji sasa hivi, isipite dakika 2.
Changamoto za kimaisha ziliwazidi mpaka kufika hatua wakaona ngoja wakatafute maisha waweze kuendelea, waweze kuacha kusoma.
Daudi Miraji, Daudi Miraji.
Lakini sisi tuliminyana kwa hali moja hadi nyingine kwa maisha ya shida mno, mpaka leo tunapozungumza tunamaliza wanafunzi 18. Kwa hiyo miongoni mwa changamoto kubwa kwa sisi wanafunzi ni changamoto ya kimaisha. Hii ndio changamoto ya kwanza kwa sisi wanafunzi.
Inshallah, changamoto ambazo kwamba amezielezea Bwana Abubakar ama mwalimu Abubakar ama Ustaz Abubakar, kwanza kabisa ni sababu ya watu walikuwa ni wengi sana, lakini mpaka hapo walipofikia wengine changamoto ziliwashinda na wakaamua kuachia ngazi, lakini hawa walijitahidi kwa hali na mali mpaka leo wanahitimu katika taasisi hii ya Maawal Islamia. Kiukweli wanahitaji hongera sana. Kiukweli sina mengi ya kuwahoji kutokana na muda umeisha, lakini naomba useme jambo moja kuiambia Maawal Islam, kwa sababu Mawa imewalea takriban miaka 9 hali ya kuwa nyinyi ni wanafunzi wa taasisi hii na leo mnahitimu. Hebu iambie neno moja Maawal Islamia, nini iongeze, nini ipunguze, ili tu iweze kuongeza spidi na kasi katika ufundishaji wake na kuongeza taaluma ya kielimu.
Kitu ambacho ninachozungumza kuhusiana na taasisi ya Mawa kuweza kuwa juu, kwanza kikubwa ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na vile vile kuwa na subira, kwa sababu subira ndio kila kitu. Endapo tutakosa subira, basi itakuwa malengo yetu hatufiki. Hata sisi tumefikia hapa kwa sababu ya kuwa na subira. Ingekuwa tumekosa subira tusingefika hapa. Kwa kikubwa tuwe na subira na vile vile tumweze kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa taufiki taasisi yetu iweze kuwa juu inshallah.
Inshallah, hayo ndiyo maneno ambayo kwamba ameyaambia Maawal Islamia katika viwanja hivi leo. Tumalizie na neno moja. Khairiyya Online TV ni chaneli ngeni sana na mpya ambayo kwamba haina muda mrefu, lakini imefanya kazi nzuri na mpaka sasa hivi tupo hapa katika viwanja vya Mawa. Unaishauri nini aliyekuwa Khairiyya Online TV ni mwanafamilia wa Maawal Islamia? Hebu iambie neno moja la pongezi Khairiyya Online TV.
Neno ninalowaambia kwamba wazidi kushikamana na Mawa Islami, kwa sababu Mawa Islami si kwamba ni mwaka hadi mwaka, hapana. Mawa Islami kila siku, kila wiki taaluma inaendelea kutoa. Kwa hiyo isiishilizie kwamba ni mwaka hadi mwaka, hapana. Kwa wiki, kwa mwezi watembelee ili waweze kuona kwamba Mawa kuna changamoto gani kuhusiana na taasisi yao.
E bwana, nawashukuru sana wahitimu ama wale ambao kwamba kesho wanachukua makaratasi yao ama shahada zao na kwenda kufanya maisha mbele ya safari. Kiukweli mimi nawaombea dua sana, Allah afanyie kila lilokuwa gumu basi liwe jepesi kwa uwezo wake Al-Maula Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia nawashukuru kwa kuacha shughuli zenu na kuja kuungamana na Khairiyya Online TV. Kwa hiyo kwa haya machache mimi natoa ruhusa kwenu, na kesho basi tukiwa tayari tumeshapiga vile vitu vyetu, tutakuwa na picha mbele ya Khairiyya Online TV ili watu wote wapate kuona yale ambayo kwamba yanajiri katika viwanja vya Maawal Islamia. Yangu ni hayo, na waruhusu hapa na naendelea na mahojiano mimi kama mtangazaji katika viwanja vya Maawal Islamia. Asante, nashukuru sana. Hayo ndio mambo yanavyojiri katika viwanja hivi vya Maawal Islam. Hao tuliokuwa tukizungumza hapo ni wahitimu ama watu ambao kwamba kesho wanachukua shahada zao katika viwanja hivi vya Maawal Islam. Maawal Islam ni taasisi ambayo kwamba imetoa watu wengi sana, kuanzia walimu wetu waliotuleta hapa mpaka hapa bwana wakubwa ambao kesho wanachukua shahada zao. Hivyo basi, wewe ambaye kwamba uko mbali na Tanzania ama uko ndani ya Tanzania, andamana si Khairiyya Online TV kupata yale mengi ambayo kwamba yanajiri katika viwanja hivi vya Maawal Islam, ikiwa tupo katika maadhimisho ya kuikumbuka siku ambayo kwamba ametoka shekhe wetu Sheikh Shaban Muhammad Hariri. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.